Sana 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 sana. Nikamwambia kwa nini?
Yeah.
Hapa K1 hapa ni timu Milele, ile jikoni asubuhi huwa inawaka kuwaka.
Ndio. Ndio.
Baba, nimesahau list kwa mfuko ya longi ambayo nilikuwa nimevaa jana usiku.
Basi tufanye hivi, kama unasikiliza Milele FM sasa hivi, tuma SMS katika 20005. Eka 0 mara tatu, alright? 20005. Weka 0 mara tatu pale. Anza ujumbe wako mfupi kwa neno AlexNaJalas. Alafu uniambie, nataka wale watu ambao wanaisikilizaga Milele FM asubuhi wakiwa wengi wengi, kama ni watu wa jikoni pale, kama ni watu wa supermarket pale, kama ni watu wa pale katika salon, kama ni wa pale kwenye kinyozi, wale ambao yani wale pale katika mechanics pale, kama unajua una na wenzako mnasikilizaga asubuhi kwa pamoja, tuma list, nipe list, nataka list ya watu wetu wa nguvu ya jeshi ambalo huwa hatuwataji. Utume SMS katika 20005. Kama vile anasema afisa Kipyegon kwamba Bungoma Barracks huko ni Milele sasa hivi imewashwa na kinanuka kunuka.
Labda huwa
Afisa Kipyegon, nipatie list pia ya wale watu ambao wanasikiliza kutoka Bungoma Barracks ili tuweze kuwapiga mashout out za nguvu zaidi, ipendeze na kusiwe na upungufu. Unajua jana nikiwa natoka mjini polepole katika traffic pale Koinange Street na nini, kuna jamaa mmoja mwenye Mercedes Benz akaja akaniramba nyumba kidogo tu, akaniramba kidogo tu, ile akaniramba tu kidogo tu, nikasikia tap, nimegongwa mahali nyuma pale. Mimi nami nikatoka pale na jeuri yangu yote. Mimi sasa, wewe nani nimgonga? Nikaeka hazard mara moja kwa jam, nikasimamisha gari kabisa, zima gari kabisa. Nini wewe? Unanigonga kitu gani hapo? Unanigonga, unanijua? Unanijua wewe? Piga simu mara moja, niambia, Afisa Kipyegon. Ndugu yangu niokolee, nitumanie rider. Kile nakaniambia chairman right away. Rider. Right away natumana rider nakuja hapo traffic saa hii. Jamaa akaangalia mtu wa Mercedes, watu wa Mercedes lakini wana ujeuri wewe. Sasa unajua mimi nimepandwa na ghadhabu, natarajia yeye pia aje na ghadhabu. Ili ghadhabu zetu zikutane, alafu kiumane kidogo kabla tujaelewana. Unaelewa? Kawaida ile nataka kiumane kidogo kabla tujaelewa. Jamaa mazee ametulia, ameniangalia hivi ananiambia, boss pole. Pole, bahati mbaya. Pole. Singependa kuona hadithi ndefu. Niwie radhi. Imekuwa bahati mbaya, sikukusudia. Sasa mimi lakini wewe lakini samahani.
Wewe
Tulia. Tulia. Ungependa vipi? Hujaniambia ungependa vipi?
wewe bado umeshika tu.
Utalipa hii, utalipa. Sijakataa. Hata kulipa sijakataa. Sijakataa hata kulipa. Lakini unajua sasa hii gari ni mpya. Hii ni gari mpya hii. Ungependaje? Wacha nipige picha nimtumie mtu wangu wa Bodyworks ataniambia. Piga picha mara moja, nikampigia simu Mahulo. Anaitwa Mahulo.
Maulo.
Mahulo. Pale Lang'ata. Napiga simu nikamwambia Mahulo, hebu angalia hii mara moja na uniambie ni pesa ngapi. Mahulo akaangalia. Akaangalia mara moja, hiyo itabidi tutoe bonnet nzima. Sasa ni kitu kidogo by the way, lakini Mahulo naye kuchocha. Itabidi tutoe bonnet nzima, pakwa rangi kila kitu hivi na hivi, hiyo inakaa kama 12,000. Jamaa akaniambia kusema kweli ni 12,000 hii. Nikamwambia ongea naye basi, kama muamini ongea naye. Huo ndo mechanic. Piga simu jamaa Mercedes, umesema ni haiwezi kuwa 10,000. Hiyo lazima iwe 12,000. Kaingia mfukoni, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jamaa mmoja pole kweli kweli. Mpaka 12,000. Akaniambia tena pole sana. Pole. I hope umenielewa. Yaani niliingia kwa ile gari, nikawasha nikienda huko nikijiuliza maswali mengi sana. Nikijiona mpuzi sana. Katika hii dunia nikaona leo nimekuwa mtu mmoja wa kipumbavu sana. Yaani hii ujinga yote nikampigia Kipyegon, nikamwambia Afisa Kipyegon, mwambie tu rider arudi. Mwambie tu huyu jamaa alikuwa muungwana kupita kiasi. Mwambie rider arudi, mwambie tu hivi imeisha. Ameniambia amemelewa. Ananiambia hata huyu jamaa hakuwa na issue hata kidogo.
Hadithi nasemwa yake Aaron Mwau hapa Kipande Road tu ukienda Ojijo Road hapa.
Lakini watu wa Mercedes nimewaheshimu.
Ojijo Road hapa.
Na si ni old school tu. Si Mercedes ati Mercedes ati oh.
Mercedes Mercedes.
Yaani Mercedes ni Mercedes.
Ndio.
Watu wa Mercedes Benz, heshima kwenu nyote.
Ojijo Road hapa. Yule jamaa na Probox yake akakuja akagonga nyuma ya Range Rover ya mzee Aaron Mwau mwenyewe.
Akajua hapa nimeisha.
Wow.
Mshahara wangu na renti yangu na bibi yangu na kila kitu. Range Rover.
Aaron akitoka hivi alishapata yule jamaa wa Probox kwa magoti.
Akilia, eh? Sijui watu wa Probox wote mama yao wana kansa, wana ujinga hiyo ya oh, hii gari iko loan, hata nilikuwa naingia hapa hospitali, sijui mama yangu ako na kansa, sijui ni nini, eh?
Ati wote mazao wako na kansa.
Unajua unanipata? Ukigonga mtu ndio sasa unaweka masida mingi, oh, sijui mama yangu ako na kansa, hii nyumba ni loan, sijui hii gari nini.
The Probox nightmare. Shida zako mingi.
Aaron Mo akarudi kwa gari, akamtolea bunda la manoti, akamwambia nenda utengeneza gari yako na utoke hapa. Akampa.
Oh my goodness, ni saa 1 asubuhi, tupate habari.